Mlituamini mkatupa kura na kazi tumeifanya kwa vitendo. Leo ndani ya miaka 5 katika kijiji cha Nyamalapa mko na sekondari. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumejenga sekondari na tutaendelea kuiboresha, na kuna maboma wananchi wamejenga tunakwenda kuyapaua ili watoto wetu wasome katika shule ya sekondari NJALU. Jambo la pili tunakwenda kwenye afya. Hapa kuna zahanati. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inatuambia tufanye nini miaka 5. Miaka 5 zahanati hapa tutaipanua, tutaongeza na odi ili wakina mama wajifungue, wapatikane wakina NJALU wengine. CCM oye! Tuliomba mkituchagua tutafanya nini? Tutasambaza maji safi na salama. Kazi imefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan na maji tunasambaza katika eneo hili la Nyamalapa. Naomba tena tarehe 29 asubuhi twendeni mkatupe kula, tufanye kazi ya kuleta maendeleo tena. Kwenye kijiji hiki, kwenye kata hii kuna kijiji kinaitwa Itilima, nako wanataka kujenga shule ya msingi. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tunajenga shule za msingi 13. Moja tunakuja kuijenga katika kijiji cha Kimali. Tunakuja kujenga Itilima, hali ya Itilima ngima iwe inafanana na Itilima kama inavyotakiwa kuzungumzika. Lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi barabara hii tunakuja kuipanua. Sasa lolo mwangale la jile mguma gumule dugu fulani fulani. Kwa hiyo kwenye maendeleo kuna kukubali hasara na faida. Ila serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ina mipango mizuri. Barabara hii tutaitengeneza mpaka Mwangwita, unakwenda Dasina, unakwenda Lagangabili, Osuma kojako maporuka liamanda. Niendelee kuwaomba mtuamini tena, mtupe kula, twende tukafanye kazi ya miaka 5. Nafahamu wananchi wa Isakanghwale wako hapa, wananchi wa Bunamala Mbugani wako hapa, wanahitaji barabara ya kutoka kwenda Bunamala Mbugani iwe imara. Nataka niwahakikishie itaendelea kuwa imara, na kule tutajenga mabweni watoto wetu wakae wasome pale pale. Isakanghwale kuna ujenzi wa zahanati. Nendeni mkaambie wananchi, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan tuna zahanati 18, moja ya zahanati tunaenda kuijenga Isakanghwale. Daktari Samia Suluhu Hassan amesimama miaka 4. Leo tunazungumza mafanikio makubwa ya barabara, ya umeme, ya maji, ya afya. Ni kwa sababu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kima alinisongolia abakima bichakwe. Leo tunavyozungumza tunajenga kituo cha kupozea umeme pale Imalelo. Maana yake umeme uliopo unakatika katika kwa sababu mahitaji ni makubwa. Tunakamilisha mwaka kesho mwezi wa 6. Maana yake viwanda vidogo vidogo vitatengenezwa Mwamapala na maeneo mengine, Nyamalapa na maeneo mengine, ili vijana wajiajiri waweze kuendesha maisha yao ndani ya familia zao. Mafanikio haya yatafanikiwa ridhaa ya tarehe 29 mtupe kula Jackson Makindi, NJALU Silanga na mama yetu Samia Suluhu Hassan, tujende tukaijenge taifa letu. Lakini jambo jingine, CCM oye!